Tumefanikiwa kuona wagonjwa 1000 waliopatikana na matatizo ya kuona mbali ni 200, sawa na 20%. Matatizo ya mtoto wa jicho tunaita cataract, tumepata mpaka sasa hivi wagonjwa 100, sawa na 10%. Matatizo ya pressure ya macho tunaita glaucoma ni watu 200 ambao sawa na 20%. Matatizo ya allergy ni wagonjwa 350 sawa na 35%.
Mimi ni mfaidi mkuu wa huduma ya hapa. Nilikuwa na tatizo la kutoona mbali ama wanasema mtoto wa jicho, na nilikuwa nimepangiwa kwenda kufanyiwa upasuaji mdogo kule Bugando, lakini pindi niliposikia huduma ya hapa inakuja na nikazungukia hapa nikaona matangazo yao na nini, ilibidi nikae hapa hapa nikapata huduma hapa hapa.
Nia na madhumuni ni nini? Ilikuwa tuweze kutafuta jinsi ya kupunguza gharama ya utoaji wa mtoto wa jicho. Wengi wetu tunajua kabisa kwamba mtoto wa jicho, bila kutaja taasisi zingine, gharama ya jicho moja kutoa mtoto wa jicho inakaribia karibu 600,000. Ukienda kwenye private zingine tunajua kabisa kwamba zipo mpaka milioni 3 jicho hili moja. Lakini kutokana na sisi msaada tunayopewa, tukaona kwamba pamoja na kuweza kuhudumia wananchi na kupunguza gharama, yawezekana ukapata huduma hii kati ya shilingi 100,000 mpaka 100,000.
Wenzetu wameleta teknolojia ya hali ya juu, top notch, ile teknolojia ambayo wao wanaitumia nao ndo wameileta. Sasa unapopata mwenzio ambaye anakuja kutoa huduma hii na anakuletea teknolojia ambayo yeye anaitumia, unasema huyu ni partner wa kweli, si ndio? Ambazo tunazipata ingekuwa kwamba zipatwe katika gharama yake ile ile inayostahili, yangekuwa ni mamilioni ya fedha, lakini wao wako kwenye harakati ya kutoa huduma yenye bei nafuu kabisa. Lakini pale ambapo fungu lile lao waliokuwa nalo wameamua baada ya Dodoma kulileta Kahama, mimi kama mkuu wa wilaya ambaye ninaamini kwamba wananchi wa Kahama watakuwa ni wanufaika wakubwa wa huduma sahihi na bora kabisa ya afya ya macho.